Wakenya wamesema hawataki mambo ya SHA na SHIF, wanataka kurudi kwa NHIF. Mnataka kurudi kwa NHIF? Mkitaka kurudi kwa NHIF, nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Mnataka mambo ya housing levy itoke? Unajua juzi nimeona kitu nikacheka, Mheshimiwa Mkunji. Juzi nimeona hapa kwa slums Mukuru kwa Njenga. Rais ameenda huko. Akaenda akapeana vifunguu kubwa kubwa hivi, ati watu wameingia kwa manyumba. Akaanza kuimba kama sio wewe. Akaimba wimbo yote huyu mtu. Huyu mtu ni muongo. Akimaliza wale watu wamepatia nyumba zote, kesho yake polisi wanakuja wanawatoa. Wanawaambia hiyo haikuwa nyumba zenyu, tulikuwa tunapiga tu picha na vifunguu. Ai! Yaani unadanganya mpaka mtu wa slum. Na anakudanganya akikuangalia kwa macho. Mkitaka mambo ya uongo iishe Kenya yetu, nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Lakini shida sio William Ruto peke yake. Huyu William Ruto itakuwa ngumu sana yeye kutoa yeye huko juu. Kama majeshi yake hapa chini hatungatui. Tuanze na majeshi yake. Na majeshi yake ya kwanza anavanga Karinda kangine hapa hivi. Huyo ndio tunaanza na yeye. Nyinyi watu wa Embu msituaibishe. Mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha UDA na chairperson ni Karinda. Saa zingine akiongea na watu wa Embu, mimi nasikia, najifanya sisikii lakini nasikia chenye naona. Ile pesa mnaibiwa kwa hii county mtu yangu. Ile mashamba amenunua kule Nairobi town in billions. Na mimi nitapatia Mkunji jina ya hizo mashamba kwa pesa za county ambazo ametoa hapa kwenyu. Mkitaka mkomboe county yenu ya Embu, nikisema Karinda mnasema one term. Karinda! Karinda! Mpaka tujikomboe. Nirudie? Nirudie? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyu mama kazi yake imekuwa the biggest project, lakini ukweli wa maneno, mtu akifanya kazi kidogo pia mnasema. Si ati yeye ni mbaya sana. Kuna kazi kidogo pia amefanya, na wacha mimi niseme ni kazi gani. Amefanya flagship projects hapa Embu. Flagship project number 1 ilikuwa kufuta Rigathi Gachagua kazi. Flagship project number 2 ya Karinda ilikuwa kufuta Cleophas Malala kazi. Flagship project number 3 ilikuwa kufuta Linturi kazi. Flagship project number 4 ilikuwa kukaa kwa mkutano ya kufuta Justus Muturi kazi. Flagship project number 5 amefuta na chief officer kazi. So kazi ya huyu mama ambaye anaelewa ni kufuta watu kazi, na tunatumaini in 2027 atajifuta yeye mwenyewe nini kazi. Nikisema Karinda mnasema nini? Karinda! Karinda! Bwana Yesu awabariki.